Namuomba Mola Manna anizidishie ihsan, nisije kutoka iman nikaja kuingia moto.
Iogelee katika maisha ya dunia, hakika huyo amedanganyika na mdanganyifu mwenye kudanganya. Waqala ta'ala aidan, anaendelea tena Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam aueleze umma wa Kiislamu, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Sema ewe Muhammad, uambie umma wa Kiislamu uliojisahau katika majukumu yake, ulioghafilika, hakika ya mauti mnayoyakimbia, mnayoyaogopa, mnayoyachenji ili yasikupateni, iko siku mtakutana nayo na mtarudi kwa Allah ambaye ni mwenye kujua siri zenye kufichika, zenye kuonekana na zisizoonekana. Vile vile Allah atakuelezeni yale yote mliyoyatenda katika ulimwengu. Waqala ta'ala aidan, anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kuuelezea umma wa Kiislamu ili ufanye maandalizi. Aina ma takunu, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Aina ma takunu, popote mtakapokuwa, vyovyote mlivyo, kuwa tajiri, kuwa maskini, kuwa kiongozi, kuwa mfuasi, kuwa mwenye cheo, kuwa mtumwa, kuwa mfalme, Allah subhanahu wa ta'ala anasema aina ma takunu yudrikumul maut, popote mtakapokuwa kumbukeni mauti mtakutana nayo, hata kama muko kwenye ngome iliyokuwa madhubuti yenye ulinzi na bunduki. Wa kam min qusurihimul aliya wa ni'ma samia ila radmi alquburi wahiya, kwani ni wangapi ambao waliokuwa juu ya majumba yao yenye sengenge na ulinzi na bunduki, makazi walioyazoea, makazi ya juu, makazi ya fahari, vyeo vya fahari, wanajulikana athari zao, umuhimu wao, ila radimil quburi wahia, mauti yakawatoa katika makazi yao walioyazoea, yakawapeleka wakalazwa katika nyumba za udhalilifu na unyonge, nyumba za vichaka, nyumba za udongo. Lau najaa insana min almauti, lau kama kwangekuwa kuna njia ya mwanadamu kuokoka na mauti, naja sayyidi rusuli, engeokoka bwana wa mitume, sayyidul khalqi, bwana wa viumbe, sayyidul awwalina wal akhirin, bwana wa mwanzo na wa mwisho. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliishi muda wa kuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikatokea moja miongoni mwa siku Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, innaka mayitu, kumbuka ewe Muhammad, utatoka katika ulimwengu, utakufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kupokea maneno matakatifu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuusikitikia umma, kwa kuhuzunikia umma, kwa kulinganisha na umma. Umma ndo mimi ninozungumza na wewe unaonisikiliza popote ulipo. Yataharaku binafsihi taharikan, nafsi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipata mfadhaiko na mtingishiko mkubwa, hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akampelekea aya nyingine ya kumtuliza nafsi yake, akamwambia wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mita fahumul khalidun. Ewe Muhammadi, ewe Muhammad, kumbuka hatujawahi kupeleka kiongozi yoyote katika ulimwengu akaishi milele. Kumbuka iko siku utatoka katika ulimwengu na umma wako wote utatoka katika ulimwengu. Nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikatulia. Baada ya kutulia, akauelezea umma wa Kiislamu maneno yanofuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi qabla nuzulil qadari lazimi min ladayhi innahu laysa ahadun akrama ala Allahi min nabi wala ashrafa indahu min Muhammadin najiyihi waswafi walam yuakharu inda inqidai muddati walam yuammaru inda khuluri maniyati laqad atahu min rusuli rabbihil kiram almuwakkilina biqadhi nufusil anam istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, takeni msamaha kwa Mola wenu, kwa Allah, kutokana na matendo yenu, na mtubie kwake yeye. Muda mwingi tumeupoteza kwa kuogelea na taghalghula fi buhuri almaas, fi buhuri dhunubi. Tumeogelea muda mrefu, muda mwingi katika bahari za madhambi, katika mkondo wa madhambi. Takeni msamaha kwa Allah.